Kwake hapa kutokea Kenya, bado naona hiyo ilikuwa ni Roho Mtakatifu kamuongoza. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wamishonari wa Benediktini walipokuja mwaka 1886 wakakaa mpaka vita vya kwanza vilivyoanza mwaka 1914, majeshi ya Waingereza na kikosi maalum kutoka Afrika Kusini na Nigeria walitumwa hapa kuja kuwakamata wale wamishonari. Walichukuliwa wakaachwa hapa, hakuna mtu. Lakini kwa bahati nzuri, kwa neema ya Mungu, wale wamishonari waliacha vitu viwili hapa Tosamaganga. Waliacha ufunguo wa kanisa lile pale juu na ufunguo wa tabernakulo. Ufunguo huo alipewa babu yangu Anthony Kilungumtwa, na ufunguo alipewa, lakini babu yangu akampa mama yangu Modesta Kilungumtwa, akasema uvae kiunoni ili kuficha, ndio ufunguo wa tabernakulo. Familia yetu ilipewa jukumu hilo. Wamekaa na funguo hizo kwa kipindi ambacho Wanairinga, Wanatosamaganga tulikuwa wakiwa, Wabenediktini wameondoka, Wakonsolata hawajafika mwaka 1919. Babu yangu alikuwa ni kati ya wamishonari 100 wa kwanza walioanzisha parokia hii chini ya Wajerumani. Kwa hivyo wakawa wanasali, yeye ndiyo mwenye ufunguo huo kwenye lile kanisa. Baada ya hapo ufunguo anauchukua anauficha mpaka askofu wa Kapuchino wa Dar es Salaam Maranta akamtuma mkapuchino moja anaitwa Padri Gerard kutoka Ifakara, akasema nenda kawasimamie wakiwa pale Tosamaganga. Ndio babu yangu akakabidhi ule ufunguo kwa Padri Gerard Mkapuchino kutoka Ifakara.
Hiyo historia wamejificha sehemu.
Baada ya miaka 4 wa Konsolata, maono ya Alamano walioko Nyeri wakaona hapa sasa kuna mwanya, kuna wakiwa. Wakashauriana na wakati huo serikali mpya ya Waingereza kwamba waje hapa kuchukua nafasi iliyoachwa na Wajerumani vita vikuu vya kwanza vilipoanza. Hawa majina yao tunayaona hapa. Wengi wao walikuja na mkokoteni kutoka Nyeri. Mimi nilipozaliwa nimebatizwa kwenye kanisa hili. Hapa kulia kwangu hapa kuna mahali pa kubatizia. Nimepata komunio ya kwanza hapa. Nimepata kipaimara hapa. Padre aliyenibatiza ni Padre Olivo, kaburi lake liko kule. Askofu aliyenipa kipaimara ni Atilio Betlamino, kaburi lake liko ndani ya kanisa hii. Alifariki mwaka 1963. Mimi nakumbuka nilishiriki kwenye mazishi hayo. Lakini lazima tukumbuke kwamba pamoja na kutuletea ukombozi wa roho, wamishonari wa Konsolata walileta maendeleo ambayo leo chini ya serikali yetu ndio tunatambua kwamba ndio kiini cha maendeleo ya taifa. Walituletea elimu, walianzisha sio tu shule za msingi na shule za wakati, lakini pia shule za sekondari ambazo mimi nilifaidika nazo. Nataka nichukue nafasi hii Washukuru masista wa Teresina mlionifundisha primary school kabla sijaenda middle school, ambapo wakati huo padiri aliyekuwa anatusimamia middle school alikuwa Padri Barbanti ambaye nadhani sasa ni marehemu. Nilipokwenda secondary school akawa Father Chola ndio alikuwa mkubwa wa shule ile. Niwakumbuke pia walimu walionifundisha, Padri Muso aliyefariki huko Marsabit, Padri Vyoto, mara ya mwisho nimemuona kanisa la Consolata Nairobi mwaka 2013, na Padri Monti aliyenifundisha physics. Lakini pia nilipowasikiliza leo mnaimba, na hasa hawa watoto hapa, na wakumbuka masista waliotufundisha kuimba. Sister Tobaldina, kipaji cha pekee cha kuimba, fundi wa kinanda, lakini mwalimu mkubwa wa hesabu ambaye alinifundisha kule. Padri Konti, sauti yake ilikuwa kama radi akiimba. Hawa wote lazima niwape kumbukumbu hizi. Lakini katika fani ya elimu niwakumbuke pia waliofundisha watu wetu ujuzi mbalimbali. Katika ufundi, Buruda Micheli, Buruda Felice pale Cherehani, Buruda Valentino kule Msongwe kilimo, Buruda Ernesto kilimo kule Kipingi, Buruda Gwerino kafundisha hapo Useremala. Na kwa elimu ya wasichana Mama Clementina, na tayari alianzisha shule ya elimu ya kujitegemea Mama Redenta, ndio alianzisha shamba la kule Idete. Nilipoona miwa hii najua imetoka kwenye shamba la Mama Redenta. Nimkumbuke Mama Antonia alianzisha shule ya ushonaji hapa. Niwakumbuke maburuda. Buruda Batista ndio aliyejenga parokia ile ya Iringa. Buruda Modestus, mimi nilipokosa school fees akaniambia nenda kwa baba askofu kaombe akulipie school fees. Nilipokuwa darasa la 9, baba askofu akanilipia mpaka serikali ilipoanza kutulipia school fees za bure. Buruda Modestus ndiyo aliyesimamia ujenzi wa Samora, kiwanja cha Samora pale Iringa, wengi hawajui, na uwanja wa Sabasaba. Pamoja naye alikuwa Buruda Angelo Gareta, walifanya kazi pamoja. Nimependa niwakumbuke hawa kwa sababu walitoa mchango wao wa pekee katika fani mbalimbali. Katika afya, Mama Fidelis hospitali yake ilikuwa hapa chini hapa, na masista wengine wote ambao ukienda kule makaburini utaona wamelala pamoja na sisi. Changamoto walizozipata ni za pekee kabisa. Wale wa mishonari wa Benediktino wengi wamezikwa hapa. Ukiangalia walifariki wengi wakiwa na miaka 26, 27, 29. Wakati huo kulikuwa na maradhi, malaria haijulikani dawa ni nini. Walikuja wamekufa bado vijana kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na wamishonari hawa wote walikuja vijana wabichi kabisa mpaka wamezeeka na wamezikwa pamoja na sisi hapa. Natoa shukrani za pekee kwa Wakonsolata, tuendelee kufanya kazi nao. Nashukuru kwamba katika familia yangu tulipata Padri Rodrigo ambaye alikuwa wa pili mwa Afrika na mwenyeji baada ya Padri Titus katika dayosisi hii kupata upadirisho. Natoa shukrani za pekee kabisa kwamba mimi nilipoanza shule hapa Tayari wamishonari hawa walikuwa wameshafungua vituo vingi sana, na kila kituo cha mishonari kulikuwa na kanisa, kulikuwa na shule, kulikuwa na zahanati na kulikuwa na shule ya ufundi. Kanisa hili limejengwa miaka 1930. Babu yangu alikuwa anakusanya pesa kanisani. Siku hizi tunaweka hela hapa. Kale kamfuko kakijaa visenti 5 5 zilikuwa zinafika, akihesabu sasa leo nimekusanya shilingi 12. Sasa hebu tujiulize, nani aligharamia kujenga kanisa hili? Nani aligharamia kujenga hizo shule na hospitali tulizoziona sisi tukiwa tunakuwa? Hawa ni Wakristo wa huko Torino ambako Wakonsolata wanatoka. Hawa nao lazima tuwashukuru Wakristo wa Torino na Waitaliani wengine wa Konsolata ambao walichangia pesa. Sio tu walichangia watu wao na maisha yao, walichanga pesa ili sisi tuweze kuendelea. Kanisa hili ramani yake, mimi nimeona kanisa hili linafanana. Nilipokuwa Somalia nilitumwa na mkuu wa Umoja wa Mataifa kama mwakilishi wake kule. Nimekuta lile kanisa sasa linakaliwa tu na watu na wakimbizi. Lakini mfano wake na huu utadhania aliyechora ramani ya kanisa hili ndiye aliyechora ramani ya kanisa lile. Lakini leo kanisa sisi hili waumini na diocese nzima tunaambiwa tumefika 600,000. Baba Askofu, asante sana. Nitoe pia shukurani kwa wenzangu wote niliosoma nao ambao wengi wao labda wameshatangulia mbele ya haki au wengine ni wazee sana hawakuweza kufika hapa. Mmojawapo ni marehemu kaka yake na Baba Askofu Carlo Ngalalekumtwa. Wakati huo huyu alikuwa ndio mdogo wake. Mwenzangu alifariki. Mimi Mungu bado ananipa maisha, lakini amemwacha mdogo wake kuwa ndio mlezi wetu. Mungu amweke pema Carlo Ngalalekumtwa. Tumezungumzia juu ya seminari. Padri Romero alikuwa hapo seminari, namkumbuka. Padri aliyeanzisha shirika la Mabruda, ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Chifu Adam Sapi, na ndiye aliyejenga ile ikulu ya kule Kalenga. Hawa mapadiri wote walikuwa ni marafiki wa viongozi na marafiki wa Wahehe na marafiki wa Tanzania. Nachukua nafasi hii leo kutoa shukurani kwa kuwataja majina, lakini kwa kutoa shukurani za pekee katika mwezi huu wa Oktoba ambao kalenda yake katika dini ni mwezi wa Rozari. Lakini pia tarehe 3 ilikuwa sikukuu ya Mtakatifu Teresia. Uongo kweli?
Tarehe 2, tarehe 1.
Tarehe 1. Na tarehe 3 ndio alifariki Baba Askofu Beltramino. Ilikuwa Oktoba. Na Oktoba hiyo hiyo Baba Askofu Pius wa 12 alitangaza mwaka 1950 kwamba mwaka mtakatifu. Tulipanda mlima ule Lugulu ulio nyuma ya Ipamba pale kuweka msalaba. Kwa hivi mwezi huu wa Oktoba una maana kwa historia ya kanisa na una maana kwa historia ya Tosamaganga. Na leo ndio tunakumbuka miaka 100. Mwalimu Nyerere alipokuwa anapokea hospitali ya Ipamba kutoka wawakilishi wa mashirika ya Italia, alisema asante sana vijana wa Italia kwa kuja kufanya kazi. Iko siku Watanzania nao watakuja kwenu kuwasaidieni. Tumeambiwa wamishonari kutoka hapa wako Ulaya na nchi nyingine.
Wateresina mko nchi nyingine. Kwa hivi neno la Mungu liko kote siku zote. Nisiseme mengi, naomba tuende wote tumshukuru Mungu. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hivi ndivyo anavyopenda. Anapenda mafunzo ambayo yataleta ajira. Anapenda mafunzo ambayo yatafanya vijana wajitegemee. Wakati fulani baraza la mawaziri lake tulipoanza mwanzoni, zaidi ya nusu ya mawaziri na manaibu mawaziri walisoma TOSAMAGANGA, na mimi nikiwa mmojawapo. Na ametoa pesa nyingi kukarabati shule hii, kati ya shule kongwe ambazo zimetoa matunda ya pekee kabisa. Kwa hivyo mshikamano kati ya serikali, kati ya diocese na utawa, watawa wa Konsolata na missionari wa Konsolata uendelee hivi daima. Miaka 100, ingawa tunasema Baba Askofu amesema ni michache katika historia ya kanisa letu, lakini ni mingi tukiona yale ambayo yametokea ndani ya miaka 100 katika jimbo letu ambayo ni sehemu ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kuja. Mababa Askofu, tunaomba mtuombee, na mimi naomba maombi yenu ya pekee kwangu, maana ni mmoja kati ya wachache waliopo, bado nina nguvu, bado niko hai. Wenzangu wa umri wangu wengi wametangulia mbele ya haki, wengine wamestaafu, hakuweza hata kuja hapa. Mimi wengine wanasema bado ninadunda, lakini ni kwa sababu Mungu ananisaidia. Naomba muendelee niwe na busara, niwe na juhudi, niwe mwaminifu, niwe mwadilifu, niwe mtu ambaye napata mafundisho niliyoyapata tangu komunio ya kwanza kupitia nilivyopata kipaimara na kuendelea mpaka sasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tujipongeze, heri ya sikukuu yetu ya miaka.